TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mpenzi mtazamaji wa Nusra TV, kama nilivyokuahidi bado niko hapa maeneo ya Miroir kunakopatikana ukumbi wa Etoile d'Or kulikofanyika tukio kubwa, tukio la kihistoria kwa mara nyingine nchini Burundi, tukio la kutoa shahada kwa wanafunzi waliohitimu mwaka wa 2024 2025 kwenye chuo au shule linalopatikana Buterere Kiange, Mahadi Nur al-Islam, chini ya uongozi wa Sheikh Abu Bakri Misigaro akishirikiana na nduguye Sheikh Ali Hamisi Sompwe. Na moja kwa moja ni naye Sheikh Abu Bakri Misigaro ambaye tunakwenda kujadiliana naye na kuzungumza naye mawili matatu dhidi ya hafla hii ambayo iliyoweza kufanyika hapa. Karibu Sheikh.
Shukran, barakallahu fikum.
Wafikum barakallah. Ni moja kwa moja sasa, ni hisia gani ambayo unajihisi baada ya tukio hili kuweza kutendeka katika siku hii ya leo?
Furaha kubwa ambayo ninayo ni kuweza kufikia malengo ambayo au ndoto ambazo nilikuwa nazo muda mrefu, kuzalisha kizazi ambacho kitakuja kuweka na kusomesha itikadi sahihi ndani ya nchi yangu na pia nje ya nchi.
Naam, lakini yote 9 10 sasa, ni changamoto zipi ambazo mnazipata, mnakumbana nazo kipindi mnaliendesha jambo hili mpaka kufikia hapa, kuanzia usomeshaji, upangiliaji wa mambo mpaka kuhakikisha tukio kama hili linafanyika?
Changamoto ni nyingi na mataib ida ambavyo kuvizungumza kwa dakika 2 au 3 kwa kweli ni vigumu, lakini moja ni kukosa sapoti basi ya wale ambao wapo katika nchi, sapoti yao ya dua, sapoti au kuitakidi ya kuwa mahadi inaweza kuwa na msaada kutoka nje. Hichi kitu hakipo mahadi. Hiyo ni changamoto moja katika changamoto ambazo niliweza kuziona. Mahadi alinitangulia kaka yangu Sheikh Dr. Hakizimana Nasir ambaye ni mudir, alianza, alikuwa ni wa kwanza mahadi, kisha na mimi nikawa nimekuwa khalifu wake. Lakini kuna kile ambacho nilikiona siku moja, aliingia mwanamama akanambia, mnasomesha programu ya Saudia? Nikamwambia naam. Na madama mnasomesha programu ya Saudia, mbona hamwalipi pesa wanafunzi kama wanavyolipwa Saudia? Kitu ambacho kilinipa simanzi na majonzi mengi. Lakini niliweza tu kuomba dua nikitaraji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amueleweshe na kumfahamisha uhakika na uhalisia wa mambo.
Naam. Na licha ya kuwa mnapata mitihani na changamoto tofauti, lakini yote tisa ni kutaka kuhakikisha lengo na ndoto mnazikamilisha kufikia pale ambapo zinapofikia. Lakini wito sasa kwa wale ambao wanaokutazama kwa sasa, unawaambia nini dhidi ya chuo chetu hichi ambacho kinachopatikana Buterere Kiange, ambacho kiko kwa ajili ya kuelimisha jamii na ulimwengu mzima kunako masala ya dini?
Kile ambacho nilitaka kwanza wakifahamu na wakisikie, na ndio wito wangu wa leo, waijue kuwa mahadi ni yao, sio ya Abubakri, sio ya Ali, sio ya fulan au alan. Mahadi ni ya kila Muislamu, kila Muislamu ambaye anapatikana katika jamii yetu. Hivyo waitazame kwa jicho la huruma, pia kuiombea dua, na kama kusapoti waje wasapoti kile ambacho mtu anaweza kukisapoti, sawa chakula kwa watoto, sawa kuwawezesha watoto kupata vitabu, kwa sababu kwa kweli kuna usumbufu, kwa kweli kuna usumbufu mkubwa, na huyo usumbufu unatokea kwa sababu moja au nyingine. Maana watoto ambao tunawasomesha hawatoki tu nchi ya Burundi, wanatoka nchi za jirani, na kuna wale ambao wametoka hata Afrika ya Magharibi wapo hapa, na wote hao wanaishi mahadi na wakitumia uwezo wa mahadi. Na kuhakikishieni ndugu watazamaji, mahadi haina uwezo au hakuna damu, hakuna msaada ambao unatoka nje. Hilo nalizungumza na nitalizungumza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli kuna mtu alijikubalisha kuwapa sabuni walimu, lakini vingine vyote vinatoka kwenye mifuko ya wanaidara wa mahadi.
Naam, asante kwa kuweza kutupa fursa na nafasi, lakini vile vile tunakutakieni kheri na baraka katika juhudi za kuendelea kupambana kuhakikisha mnaifikisha elimu kwa Waislamu hapa nchini Burundi na ulimwengu mzima. Hii ni An-Nusra TV tukishirikiana na zingine TV, tunakutakieni kila la kheri na Allah azidi kukuhifadhini na kukupeni afya na nguvu za kuhakikisha jamii ya Kiislamu inarudia kwenye nafasi yake. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, shukran.